Vipi pale?
Utavukaje pale
Tukawa tumeulizia mpango, tukakutana jamaa pale, kuna mto Zambezi umepita hapa unaita ile sehemu, kuna wanalima sana machungwa, ni Orange River, ule mto unaita Orange River, Orange River.
unavyoitwa Orange River?
Upande huu ni Orange River, upande wa pili unaita Nord Over. Nord Over. Wale waliopita boda hilo wanafahamu. Na ukishamaliza tu pale kupita kwenye daraja lako kuna kambi ya jeshi. Kwa hiyo ni boda moja ngumu sana, inahitaji ushujaa kupita pale.
Kwa sababu kuna kambi ya jeshi
Kuna kambi ya jeshi pale, inahitaji ushujaa sana. Na wametega pale kiasi kwamba ukikatiza tu, tuligundua baadaye, ukikatiza kuna taa zinawaka flash, walishia kwamba kuna watu wamepita
wanakuja au wamepita au wanakuja.
au wanakuja, kwa sababu zilikuwa zinawaka. Lakini sisi tukakutana na mtu mmoja akamwambia, sikilizeni, nitawachukua na raba boti, nitawavusha mpaka upande wa pili. Kisha vusha upande wa pili, kuna shamba la machungwa, mtakaa pale kwenye shamba la machungwa mpaka nitakapokuja. Kwa maana yeye ni mwenyeji wa pale, atavuka boda, alafu akishavuka upande wa pili yeye atatufuata.
Kuna shamba machungwa.
Sasa ukiona gari imewasha taa mara ya kwanza imezima, imewasha mara ya pili imezima, imewasha mara ya tatu, mjue ni sisi.
Mimi
Mjue ni mimi, amkeni mje kutuona, lakini kabla hapo tulieni katika matuta. Shamba la machungwa, lakini kuna sehemu nyingine kuna matuta, ya viazi yale au nini. So kulikuwa ni usiku kweli. Ilipofika usiku, jamaa akatufuata na gari yake akatupeleka karibu na hilo ziwa, kwenye lake. Tukapata tukaingia katika raba boti, tulienea wote watano. Tukavuka. Vuka bwana, usikia yule jamaa tuambia tukishavuka tu kwanza tutulie tu tuache, tusubiri mpaka yeye atakapokuja.
Kwenye matuta
Kishakuja pale basi atatuchukua atatupeleka kuna ule mji unaitwa
usahau uruke wa mji, utakumbuka baadaye wewe uruke.
sawa. Okay, nitawakumbuka baadaye. Unaona kweli tukatuvusha mpaka upande wa pili, na siku kweli tukafuata maelekezo tukawa tumelala. Tumeweka muda wa masaa mawili kwa sababu alisema yeye atapitia boda kwa sababu ni raia pale ana passport na kila kitu, atapitia boda. Kwa hiyo tukiwa tunachelewa tusiwe na wasiwasi, atakuja kutuchukua. Na kweli baadaye tuliona gari inakuja. Kuja ile gari ikasimama. Simama, ikawasha taa ikazima. Ikawasha taa ikazima. Ikawasha taa tena mara ya tatu ikazima. Mimi ndugu zangu nikamwambia bwana, naomba tulieni kwanza. Kwa sababu hili gari mbona limeandikwa South African Police? Sio kama lile gari alilosema atakuja nalo yule jamaa. Kwa hiyo sio ina haraka ya kunyanyuka ndugu zangu, kwa sababu kwa tuko hatua kidogo, lakini tuna uwezo kuliona lile gari. Jamani, ile gari ni polisi. Na tushaelekezwa hapa kwamba kuna patrol. Kwa hiyo hebu ngoja kwanza tuwe wavumilivu. Kwa wavumilivu. Tukaa pale kwa muda, gari likapita, karudi tena, mwisho likaondoka. Baada ya kuondoka tukasimama hapa. Sasa tunaona ndugu yetu yule mtu sio mtu mzuri. Gari limekuja kweli na limezima taa mara ya kwanza, limezima taa mara ya pili, limezima taa mara ya tatu kama alivyotuelekeza. Lakini ile gari sio gari la ile, wale ni polisi.
Sio wenyewe
Na maana sisi
dadako.
tungedako. Kwa sasa hapa tufanye tu utaratibu mwingine, tujue tuna songa mbele vipi. Na tuliambiwa kambi ya jeshi ipo nyuma ya mlima. Unaona? Na mlima ulikuwa kidogo mkubwa. Sasa tuombe Mungu. Basi tukaanza kupanda ule mlima. Sasa ule mlima ni sio kama milima ya kwetu unakuta mawe. Ule mlima ni kama mlima wa udongo, yani ukishika jiwe ovyo
Nateleza.
unateleza unakwenda chini. Sehemu nyingine unakuta mawe ndio, sehemu nyingine sehemu kubwa ni kama vumbi, yani mlima kama kifusi hivi, yani sema kikubwa sana. Na tumepanda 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 tumepanda, Panda ukaweza kweli kupanda mpaka juu. Sasa katika kushuka, ile slope yake sio slope ya kawaida, ni slope ya down kali sana.
Yaani stop ile nyoka ni ile.
Slope nyoka pale. Hapo sasa katika ushukaji ilikuwa ni hatari kidogo. Ilikuwa ni hatari hasa.
Wakati kwa watu wangapi? Watu watatu, watano.
Tuko watano. Tuko watano.
Mm.
Na huku nyuma tushaelekezwa bwana, mkienda pale katika slope ile kuna mti, yule mti mtakuta kuna kamba. Ile kamba watu wanatumia kushukia. Inafunga katika mti. Kwa hiyo unafunga katika mguu, kamata kamba, unashuka mdogo mdogo mpaka kuna sehemu unakuta ina kama baraza hivi. Ushashuka slope, ushafika hapa sasa ndo kuna sehemu nzuri ya kushukia. Sasa mkishukia kwa upande huo, mnakuwa mko mbali na kambi ya jeshi, mnakuwa mko salama zaidi. Lakini mkishukia sehemu nyingine, jua mko katika eneo la jeshi.
Hatari ya.
Kwa hiyo sasa mtaamua mtafanya vipi. Kweli wenzetu wa Burundi wao walifanya wamekaa sana katika mambo ya kijeshi, nusu komando. Kwanza kweli akakamata kamba, akajifunga, akaenda mpaka chini.
Mm.
Chini ni mbali, anapiga kelele, oya, nimeshafika bwana.
Yeah.
Sasa kamba kweli, kamba iko
Iko empty.
kavuta sasa kamba. Vuta kamba. Mtu wa pili anakwenda ni Mburundi mwingine. Lakini yule wa kwanza alikuwa ni yule rafiki yangu mimi ambaye anaitwa Horsepower.
Mm.
Makini kwa hiyo. Sasa katika kufunga kamba, hajafunga katika kamba ya jinsi kuzunguka mguu, Alifunga upande huu
Jeans. Kwenye jeans.
jinsi, naye akawa anakwenda mbali sana. Amekwenda, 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 ukasikia mtu anapiga kelele huko chini. Tukaona sasa bwana, bwana vipi huko? Halo, vipi huko? Sasa bwana jamaa kadondoka.
Horsepower.
Osman ndo anatujibu sisi sasa.
Eh, kadondoka.
Bwana amedondoka jamaa. Bwana mwangalia hali yake uko vipi? Bwana amekuwa mfupi. Aliposema watu amekuwa mfupi, mimi nikaona hapa tena hapa hakuna mtu.
Ah!
Sababu mtu amekuwa mfupi na maana ukafikia alifikia yule alifikia kasimama.
Ah, amekuwa mfupi. Ina maana yule sasa alifikia si miguu au alifikia kasimama.
Kwa hiyo kasema maana miguu imezama. Unaona? Miguu imezama. Kwa hiyo kawa ni hatari.
Unajua hivi vitu sio vya kucheka, lakini ni hatari.
Ni hatari sana.
Maana jamaa akasema kama mfupi.
Sio vya kucheka. Amekuwa mfupi bwana, mtu yuko chini hapa, kila nikimwamsha ujamaa amki.
Eh, eh, amki.
Kila nikimwamsha ujamaa amki.
Amki.
Kaambia bwana, sasa sikiliza ndugu, sisi huko tena tupitie njia hii.
Hebu tugeuze njia.
Sisi tupitie njia nyingine. Kwa sababu hapo chochote kinaweza kikatokea.
Ah,
Unaona bwana, wewe utajua na itakuwa vipi na mtu wako itakuwa vipi, kama atapata fahamu haya, kama namna gani utajua mwenyewe.
na wewe jamaa. Mm, mm, mm.
Sisi tunapitia njia nyingine.
Nyingine
Kweli tukaanza kupitia sasa. Sasa hapo tulikuwa watu wa Tanzania tatu, yule Mburundi yuko na Mburundi mwenzake chini, na sisi tubaki watu watano, baki mimi, baki John nusu rupia, baki na James yule mtoto wa Lugalo.
watatu. Eh, Walugalo wote watu
Hao watu wa Kitanzania wote.
wa Tanzania ni hao.
Huyu mwingine ambaye nilimuokoa kule wakati wanataka kumuua
Wanataka kumuua yule mshikaji yule.
Ndio nusu rupia wako wanataka kumuua.
Aha. Kwa hiyo mkageuza mkamwacha jamaa na mtu wake mfupi.
Na mtu wake wako chini amegeuka amekuwa mfupi. Alikuwa mrefu.
Da.
Si ya kucheka, unaona. Na mimi sasa mimi kwa kile nikajua hapana. Yule mtu atakuwa amepoteza.
Mm. Hamkuwahi kuonana tena.
Kwa pale tukonana tena. Sema tulikuja kukutana tena Cape Town na nani na Horsepower.
Ospa mkamuuliza.
Kamuuliza vipi sasa, yule jamani marehemu.
Alikufa pale pale.
Alikufa pale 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 alikufa. Na kawa mfupi.
Kama mfupi mwisho siku kafa.
Alafu yaani tuseme alikufa pale pale.
Kwa hiyo alimwacha pale pale.
Maana yeye naye alimwacha, aliacha pale pale maiti.
Da, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sema baadaye alipata ripoti kwamba unajua anabandika picha watu ambao wanapata accident migration.
Ah, ah.
Kwamba kuna Mburundi mmoja aliondoka boda pale, picha yake iko pale.
Hii hapa. Okay, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hiyo sasa rajiun.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo sasa nyinyi mlibadilisha njia sasa mkapita njia.
Tukapita sasa njia nyingine ambayo ni hatari, lakini sio hatari ile iliyomkuta mwenzetu.
Mm.
Yule ulikuwa unatembea unashuka kwa kutumia matako.
Mm. Mm. Mm.
Yaani umeshika kitu kidogo unakwenda kidogo, kwa sababu leo kufanya mchezo ukienda chini hivi ni Tai.
Ah.
Kwa hiyo tukawa tunashuka kidogo kidogo kwa kutumia tunasota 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 mpaka tunafika chini kabisa.
Matako. Mm.
Na chini sasa tunatembea tu ile kidogo, tunaziona sasa zile flash ndo zinawaka sasa.
Mm. Mm.
Huku inawaka na huku zinawaka. Pa, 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 pa. Kaambia jamani, zile flash zilikuwa tunaambiwa ndio hizi.
Mm.
Sasa hapa tutajua tutafanyaje, kila mtu ajijue atafanya nini. Tukaanza kukimbia. Mimi nakimbia na njia yangu, James ananifuata nyuma na nani vile vile ananifuata Nusuru pia.
Tuishia hapa Nusuru pia kuna kidogo wa hawa wanaitwa Makonde, sio Makonde, sio Wazaramo, tupiga nini kidogo, tuna stop kidogo, tunarudi tunasema tunasikiza kwanza Makonde kwanza hapa tupiga ngoma.
Kwa hiyo
Au umenyamaza? Wamenyamaza.
amenyamaza.
Ah, tuendelee eh.
Basi tukawa tumekimbia, tukimbia kiasi kwamba hizo mbio sijawahi kukimbia tena mpaka leo hii.
Leo hii ilikuwaje sasa?
Kwa sababu tulishaambiwa kama ni eneo hatarishi, ni eneo la jeshi, na ukishikwa huko
La jeshi. Yeah. Ah.
utarudishwa tena kwenu, lakini baada ya kukaa jela kwa muda mrefu.
Ah.
Kwa kila mtu hapo alikuwa anakimbia ili kuokoa maisha yake na kuokoa na ile hali halisi tuliyoambiwa pale.
Kwa maisha yake ya.
Kimbia vibaya sana. Kimbia tukafika sasa kwenye barabara kubwa. Tukafika kwenye barabara kubwa, tukavuka ile barabara tukaingia porini kidogo.
Ah.
Sasa tukawa tunatembea kidogo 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 kidogo, lakini mbali na barabara.
Mm.
Mbali na barabara. Ni porini sasa. Tembea porini, tembea porini, tembea porini, tembea porini, tembea porini. Muda mwendo kama wa masaa 6 hivi.
Mm.
Kaambia jamani, ndugu zetu, hapa tuko salama kwa sababu tuko porini, naomba tupumzike.
Ah.
Tujue kesho tutafanya tutafanya nini.
Tamka vipi eh?
Kweli tukawa hapo hatuna tena mabegi hapo. Nguo tumevaa mbili mbili, sababu mabegi ukionekana begi kubwa unaonekana ni msafiri.
Mm. Ah. Begi yote inabidi nguo mvae mbili mbili.
Umevaa mbili mbili hapo, tena jeans mbili, una shirt ndani, una jacket, t-shirt ndani.
Ah.
Unaona? Unalala pale mpaka asubuhi. Hapo hapo kulipokucha asubuhi, baada ya kuangalia kuna mbali mji na magari yanapita. Sasa ndugu zangu, mnasemaje? Kwamba bwana, hatuwezi kwenda katika kundi namna hii. Tukienda katika kundi namna hii tunaweza kuishi. Hapa cha msingi waende watu wawili wawili, waende mtu mmoja mmoja, alafu tutakutana mbele ya safari.
Mbele.
Jina la wewe
Unakuja toka hivi.
kuja atakapokuja nitakwambia.
Utatuambia. Aha.
Unaona bwana. Basi wa kwanza mimi na Nusuru pia John, tukatoka watu wawili
Ah. Ah. Ah.
mkono wa ICS tuchukua kaenda mpaka alipoishia teksi, fika pale ukashuka, tukakwenda kununua chakula Shoprite.
Ah. Ah.
Kuna maduka yao makubwa makubwa sana ya Shoprite.
Mm.
Sasa tukaenda tukanunua soda moja, ile soda tukusoma imeandikwa nini, kumbe ile soda inatakiwa unaponunua unaichanganya, una dilute katika lita 5.
Mm. Maji au ni anjali kama anjali.
Una dilute. Kwa hiyo sisi hatukusoma sababu dilute. Kwa hiyo amenunua yake, mimi nimenunua yangu.
Mm.
Kunywa, yani kinywa inakuwa kinaniwasha. Soda kushangaa. Watu aina gani hawa? Angalia sana wewe na mimi John. Sasa naipitia. Bwana John, hapa John tunafanya maajabu. Nikamwambia ndugu yangu John, hapa tunafanya maajabu. Hii soda tunakunywa tunatakiwa tunywe hivi, tunywe kavu kavu ya kudailuti ndugu yangu.
Kwenye kavu kavu.
Hapo cha msingi tudailuti. Kweli. Kweli tukanunua maji pale ya baridi, tukadailuti, tukanunua na mikate, tukakaa pembeni tukawa tunakula sasa. Kula, kula, kula baada ya kushiba pale. Nikamwambia ndugu yangu hapa tena hakuna kusubiriana. Sisi hapa tuondoke tu. Hamna cha kusubiriana hapa, tuondoke. Kama kutana tushaingia South Africa tena. Hapo kila mtu na safari yake.
Kubwa tunaiona. Basi tunataka kwenda South Africa. South Africa sawa. Tunataka kwenda Cape Town. Sababu tuko ndani ya South Africa tayari.
Mshaingia South Africa. Sasa mtaka kwenda Cape Town yani.
Tushaingia South Africa, tunataka kwenda Cape Town. Tunaona Cape Town kuna truck. Lakini nyinyi truck ndio zitawafaa kwa sababu njiani kuna road block. Road block mara nyingi wanauliza ID, passport. ID, passport. Na nyinyi hamna passport.
Hamna hivyo vitu yani.
Hapo kinachotakiwa nyinyi pandeni truck. Truck ya kwanza imepita, truck ya pili imepita, truck ya tatu ikasimama. Tukaingia pale wakatuchaji, mimi nilichajiwa 300 na mwenzangu 300. Tukawa sisi ya nyuma randi.
300 nini hiyo? Randi.
Hiyo tayari tusha change pale.
Ah.
Sababu na equivalent yao ilikuwa sio
So mkubwa sana, so ya wastani.
yaani ukitoa 1000 Namibian dola unapata randi 1100 kwa mezidi kidogo.
Ah.
Basi kwa tumeanza safari sasa ya kwenda Cape Town. Kwa hivyo ni mwendo mrefu. Mwendo mrefu sana. Mwendo mrefu sana. Mwendo mrefu sana. Siku mzima tuseme, siku mzima tembea na gari.
Mnatembea na gari hapo.
Wenzetu kwa kweli wameendelea. Sababu unakaa katika gari ukiangalia kushoto, ukiangalia kulia unakuta ni mashamba ya machungwa, unakuta ni mashamba ya mananasi, unakuta ni famu za ng'ombe. Umeona hapa. Umeendelea. Kwenda mpaka saa ilifika saa 11. Mimi nilikuwa na namba ya rafiki yangu mmoja hapa ambaye anaitwa Fadhili.
Fadhili.
Fadhili, jina lingine anaitwa King Mswati.
Bado uko South Africa mpaka leo.
Mpaka sasa hivi yuko South Africa. Kwenda hapa tumeingia saa 11 jioni. Saa 11 jioni nikaenda katika kibanda cha simu. Nikapiga simu pale. Piga simu ikaita. Bwana
Piga simu wapi?
nani Cape Town pale pale. Nimeshaingia sasa Mpigia sasa mshikaji wangu.
Ah, pale pale. Kwa hiyo mshikaji sasa. Mm.
Bwana Fadhili nani unaongea? Kabla mimi bana ndugu yako rafiki yako wa kutoa YC. Ah, YC vipi umeingia? Nisubiri hapo hapo. Usitoke, nisubiri hapo hapo. Hapo hapo ulipokuwepo wewe nisubiri hapo, mimi nakuja sasa hivi. Kweli nikawa nimekaa pale. Nimekaa pale pita kama dakika 15 kuna gari imesimama kwa mbali, BMW imesimama kwa mbali, alafu kuna mtu kwa ndani.
Ah. Mm.
Lakini yule mtu jinsi nilivyokuwa namuona sikujua kabisa kama ndo yeye. Kwa sababu alikuwa mtu mmoja mfupi kanenepa vibaya sana. Kumbe ndo rafiki yangu huyo, ndo Fadhili King Mswati amenenepa, amependeza vizuri sana.
Ndio wewe. Ah.
Sikujua. Yeye ndo kawa ananiita sasa. Wewe wewe, twende wewe, usishangae shangae. Njoo.
Aha.
Njoo twende, mimi Fadhili.
Unaanza kushangaa.
Muona bwana ndugu yangu. Maisha gani mwanangu umenenepa? Bwana twende tutaongea. Ndugu yangu mpaka sasa kuna BMW. Ambaye ingia twende, sio hili peke yake. Nayo mengi. Akaingia kwenye gari tukaenda sehemu moja inaitwa Green Point. Green Point pale. Na bwana hapo umefika nyumbani. Bafu ndio hilo, choo iko hapo, friji hiyo hapo hiyo. Nenda kaoge, badilisha nguo zako, kabati ndio hapo, fungua hapo, tafuta chochote kinachokufaa.
Sawa.
Hizo nguo zako zitie katika plastic bag, tupa kwenye dustbin. Nikamwambia sawa. Kaoga. Sema hapo, kumbuka Sir John Supia nimemwacha. Sababu kuna bwana huku bwana uko peke yako, mimi nakuchukua kama wewe ndugu yangu. Haya maisha ya ughaibuni bwana, sio maisha ya gozi gozi. Unaona bwana?
Mm.
Nikamwambia sawa. Bwana John, hapa tumeshafika ndugu yangu. Na hii ndio South Africa, nimekubeba tangu kule kwa hela yangu mpaka hapa. Hapa tena utajua mwenyewe utaenda wapi.
Utaenda wapi?
Lakini kuna beach huko. Kama vipi, jichanganye kama unavyojichanganya wenzako.
Wenzako.
Lakini mimi ngoja nimepata mtu wa kunipokea.